Nani wife? Haraka haraka binti. Kama mahindi ya kanda ndio tunamtafuta shilingi hayo hayo. Mwe nani?
Endelea kunishikia tu feni.
Nzito hii.
Wewe ndio umeyataka haya.
Nimeataka mimi.
Unaniharakisha. Wewe mwenyewe ndio umeyataka haya.
Mimi ndo ninayesikia joto sasa mimi. Sio wewe.
Mimi nilikuomba naomba unifungie AC. Wewe ndio unayataka hayo. Kwa hiyo endelea kunishikilia.
Jamani, nikufungia hizi wanafunga bure mimi. Hela nitoe wapi?
Mimi nimechoka.
Tulivyokuwa tuna eti amechoka.
Nimechoka. Nimechoka. Kila siku unanishikia hivyo. Haya, siku kama upo.
Ndio maana nilikununulia na hii portable. Portable si hii hapa mama. Utashinda hii portable hii.
Sasa hivi nashikaje jamani? Okay, na kati mimi huku napika, nashika huku jamani. Hii inawezekanaje kweli?
Isiwezekane wewe kwenye harusi masaa yote tumeingia ukumbini muda wote unakapitisha hivi hivi makeup isianguke yenyewe binti.
Ni harusini na nilikuwa sipiki harusini. Hapa napika huku nashika. Nitaweza?
Sasa wife, haya ulitaka mimi nifanyeje sasa mimi?
Nifungie baridi baridi.
Nikufungie baridi baridi. Una hela wewe keshi za kununua maisi keshi ya.
Ndio. Uzuri baridi baridi, sio lazima uwe na keshi, uwe na vifurushi vya usiku, uwe wiki, mwezi. Mbona hapa itakushinda jamani?
Haya yote hayo. Haiwezi kunishinda. Haya umejueje hayo mwanamke unasema unashinda ndani mambo?
Sio cheki Instagram.
Unanituma tena. Sio wewe mwanamke ndio uchukue simu ucheki unionyeshe mimi.
Wewe ndio kichwa cha familia.
Kwa hiyo ukiwa kichwa mambo yote ya ziki ndio yanahusika kwake.
Ndio.
Ninavyoleta nyama huu na kubakizia mbona usemi kichwa kimalizi?
Wanaume mmeumbwa kwa mateso. Kwa hiyo inabidi wewe kichwa cha familia ndio ufuatilie.
Mama, hela mimi sina hela ndo zile ambazo nilinunua samaki ya 70 kule ulikonipeleka.
Jamani, nasema tena mambo ya samaki.
Mimi sisemi.
Nachoka mimi jamani, Beatrice Mwandambo.
Unachoka sasa hivi mama?
Choka mimi.
Ah, eti anachoka. Haya sasa mimi nifunge hii natoa wapi hela sasa hizi kwa mfano? Si ndio maana nimejitoa na wahi kurudi nikushikie feni.
Jamani, nimekutana na mashabiki wa Mbeya City kwenye mchezo wao wa leo waliocheza na KMC, wamefanikiwa kushinda goli 3-0. Kipotoshi, leo umejisikiaje baada ya kushinda mechi yenu?
Yes. Nimejisikia vizuri kwa sababu ni ushindi wetu wa pili unashinda away, lakini tumetoka kupata sare na Yanga, kwa hiyo tuko vizuri kabisa. Nimesikia furaha sana.
Wewe unafikiri nani alistahili kupata tuzo ya mchezaji bora wa mchezo?
Kwangu walikuwa ni wengi, lakini kwa sababu Mateo Anthony ndo kafunga magoli mawili, kwa hiyo ndo anastahili kuchukua man of the match, lakini Chibada pale katikati kakichafua, lakini bila kusahau Ame huku nyuma pia kaua sana.
Okay, na kuja kuzungumza na MC Mboneke, mchezaji la UEFA. Unafikiri nani angekuwa man of the match kwenye mchezo huu?
Naam kiongozi, naam.
Unafikiri nani angekuwa man of the match wa mchezo huu?
Ya, mchezo ulikuwa mzuri kuanzia mwanzo mpaka dakika zote 90. Niseme ambaye haitakiwa kuwa man of the match katika huu mchezo huu ni nanili ni kocha kwa sababu yeye ndo amepanga kikosi kizuri ambacho kimetupatia leo ushindi.
Sasa kocha lini amekuwa man of the match?
Yeye ndiye amepanga mpira mchezo mpaka hao wamecheza vizuri, kocha manake.
Wewe umewahi kuona kocha anakuwa man of the match?
We, bado una rekodi? Kata.